Tusonge mbele mtazamaji, hatma ya nafasi za katibu mwandamizi yani CAS katika wizara serikalini, katika wizara mbalimbali serikalini pamoja na baraza la kuhudumu la metropoli la jiji Nairobi yani NMS ipo kwenye njia panda baada ya tume ya utumishi wa umma PSC kutangaza kwamba serikali ijayo ndiyo itakayoamua iwapo itaendeleza nyadhifa hizo au la. Tume hiyo ilinena hayo katika hafla ya kutoa ushauri kuhusu serikali ya mpito. Martin Mwangi alikuwa huko na kutuandalia taarifa hii.
Mandate is constitutional.
Ili kuhakikisha kuna mpito imara kutoka kwa serikali inayoondoka kuingia kwa mpya inayokuja, Tume ya Utumishi wa Umma PSC imetoa mashauri kuhusu masuala yanayohusiana na kuanzisha miundo ya serikali, uteuzi pamoja na huduma za maslahi ya wafanyikazi wa umma katika tawala zinazoingia za kitaifa na kaunti. Baadhi ya mashauri hayo ni kwamba serikali inayoingia ndiyo itakayoamua iwapo ingependa kuendeleza na nafasi za makatibu waandamizi, yani CAS, au la.
For the discharge of the duties as Chief Administrative Secretary.
Mahakama Kuu ilikuwa imeamua kwamba nafasi hii iliundwa kinyume cha sheria. Jaji Anthony Mrima katika uamuzi wake wa mwezi Aprili mwaka 2021 alisema kuwa umma haukuhusishwa katika kuunda cheo hicho kilicholinganishwa na unaibu waziri.
The positions of the Chief Administrative Secretaries, these are positions that will be deliberated on between the Public Service Commission and the incoming administration. And if they deem fit that these positions should remain, then they will engage the Public Service Commission and will come to an understanding on these positions.
Hali itakuwa vivyo hivyo katika uamuzi wa hatima ya Baraza la Huduma za Metropoli ya Jiji la Nairobi, yani NMS.
Because there was a deed of transfer which will be expiring in October or November. If the incoming county administration is non-desirous of continuing the contract, then the Public Service Commission will be ready and willing, this is an advisory, to deed back all the services back to the county government of Nairobi.
Aidha, PSC inasema kuwa itatangaza nafasi za makatibu katika wizara kulingana na sheria na kuwa upo mpango thabiti wa kuhakikisha kipindi cha mpito kutoka serikali inayoondoka hadi mpya kiko imara.
The Public Service Commission has a responsibility of advertising for the positions of principal secretaries. This happens under the Public Service Commission Act, and it happens 21 days after the president-elect is sworn in. So we will be advertising for these positions, we will be interviewing for these positions, and we will be recommending to the incoming new administration.
Tume hii inasema kuwa ushauri huu umeisha kutolewa kwa serikali inayoondoka na kwa kamati maalum ya mpito na uapisho wa serikali inayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Martin Mwangi, NTV.